Jina lako lihimidiwe Mfalme. Wewe ni mwamba juu ya yote, wewe unatosha, unaenea, unastahili upewe sifa na shukurani. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa waimbaji wametoka kuimba, wametufundisha ya
Furaha moyoni kuwa nanyi wapendwa, tutafurahia ajabu tutapokuwa washindi. Tunayo furaha moyoni kuwa
Ushindi kwa ajili ya huduma yako.
Mzuri sana. Ni muda fashi wiko unafikiria nini Mungu anafanya ndani ya maisha yako. Auponde muda kusema asante fashi wiko, kwa maana kuna wale wanahitaji hii chance bali abaipate. Me huruma na upendo wa Mungu inafanya na wewe unaonekanika journée ya leo. Inakuya ni upendo Mungu anaweka ndani ya maisha yako. Hatuna na kya kumulipa. Hata nasema unipatie franga, hautaweza kumupa kwa ile uhai wa 2 minutes, hautaiweza kutoa. Mais chance yake Mungu.
Kuyasikia maneno ya uzima, maneno matakatifu kutoka kwa Mungu. Jumapili iliyopita tulikuwa hapa na tulikuwa na somo ambalo tutaliendeleza tena siku ya leo, yani part 2 ya yale mafundisho ambayo tulianza ile siku, ambayo anasema ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Siku ile Jumapili iliyopita tuliangalia utangulizi kwa jambo hili kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tulisoma katika kitabu cha Mathayo sura 3 mstari wa 11. Hii ni habari ambayo mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji alitangulia kusema kwamba yeye anabatiza kwa toba, kwa maji, lakini kuna yule ambaye anakuja nyuma yake ambaye yeye hana uwezo wa kulegeza hata kamba za viatu vyake. Seme huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen, amen. Tukaona kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo kihistoria lilianzishwa ile wakati wa Pentekoste, siku ambayo Roho alishukia kanisa. Wale mitume pamoja na wanafunzi wengine 120 walikuwa Yerusalemu, kama vile Yesu alivyowaambia kwamba wasiondoke Yerusalemu, wangoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Na walipokuwa hapo baada ya Yesu kuondoka, muda wa siku 10 wakingoja, Roho Mtakatifu alishuka juu yao na wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu au wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha tofauti. Na Petro mtumishi wa Mungu alisimama siku hiyo akaanza kuhubiri, watu 3,000 nao wakapokea ubatizo huo huo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukaona kwamba kuna utofauti wa ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa maji mengi ni alama ambayo inaonyesha kwamba Mkristo ameenda kuokolewa, amekuwa kiumbe cha kanisa, ameacha ya kale na anakuwa katika mambo mapya, amezika yale mambo ya zamani na kuwa na mambo mapya katika maisha yake. Ubatizo wa maji mengi ni kuzikwa na Kristo na kufufuliwa na Kristo. Ubatizo wa maji mengi ni alama ya kuonyesha kwamba Mkristo anakuwa kiungo cha kanisa. Amen, amen. Na haya yanafanyika kwa macho yetu, yanafanyika kwa nje, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo linafanyika kwa undani. Amen, amen. Kwa hiyo leo tutaendelesha pale tuliachia, tunaangalia sehemu nyingine ambayo inasema ubatizo huu unafanyikaje? Namna gani mtu anaweza kupokea huu ubatizo wa Roho Mtakatifu? Haleluya. Kwanza ni kwa njia ya waliookolewa tu. Ni kwa wale waliookolewa tu ndo wanaobatizwa na Roho Mtakatifu. Soma maandiko Matendo ya Mitume sura 2 mstari wake wa 38 na 9. Matendo ya Mitume 2:38. Karibu kwa msomaji. Hakuna msomaji mwenye karibu? Matendo ya Mitume
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
ndio.
Amina.
Amen. Seme Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapa ilikuwa ni ile siku ya Pentekoste, baada ya yeye Petro kujazwa na kupokea ubatizo huo wa Roho Mtakatifu, alisimama katika mkutano akaanza kuhubiri, akaanza kuambia watu kwanza watubu, waache makosa na dhambi zao, na baadaye waweze kubatizwa kwa maji, na hapo sasa watapokea Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ni kwamba kama unataka kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza ya awali, lazima kwanza utubu, uache makosa na dhambi zao, ukubali kukiri kwamba mimi ni Mkosaji. Ndio maana huwa tunafanyisha sala ya toba ya kwamba mimi nimetubu, nimekiri, mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi. Baadaye unapoombewa, unaombewa msamaha, inakuwa hatua sasa ya kwenda kubatizwa kwa maji mengi, na nyuma ya pale sasa ni hapo unatarajia kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Njia nyingine ambayo unaweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kazi ya Yesu mwenyewe. Kupitia Yesu mwenyewe ndo anafanya huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Luka sura 3 mstari wa 16. Karibu msomaji. Luka 3:16, karibu msomaji.
Tunasoma: Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen. Hapa Yohana aliweka wazi kwamba yeye anabatiza ubatizo wa maji mengi tu, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao tunauzungumzia na ubatizo wa moto, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukubatiza kwa huu ubatizo asipokuwa ni Yesu peke yake. Maana alisema kwamba yeye yuwaja ni nani? Ni Yesu ambaye mimi sina uwezo wa kulegeza viatu, kamba za viatu vyake. Seme huyo ndiye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen, amen. Kama kutakuja nabii au mtume au bishop au mchungaji au pastor ambaye atakwambia kwamba mimi nimepewa mamlaka ya kukubatiza kwa Roho Mtakatifu, umwambie Biblia haijasema hivyo. Amen, amen. Kazi yetu sisi ni kukunyoshea mikono tu na kukuombea Baba Yesu Kristo aweze kubatiza sasa. Amen, amen. Abatizaye sio mimi, sio mtumishi wa Mungu, lakini anayekubatiza ni Yesu mwenyewe, anayekugawia, anayekupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tena ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hii inatokea kwa mpangilio au kwa ghafla. Mungu hatuwezi kumpangia. Pamoja na kwamba tumesema kwamba lazima ufate taratibu, ubatizwe kwa maji mengi, baadaye njoo ukuje kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini unaweza ukapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa ghafla, haukutarajia, yani haukupata mafundisho, hakuna kwenyewe alikuelewesha, hakuna kwenyewe ulikuwa unavijua, ukashituka pa unaanza kusema kwa lugha au unajazwa. Amen, amen. Maana wengine wanakuwaka wanaandaliwa. Kwa ulimwengu wa sasa kuna wale ambao wamefungua masomo ya kusema kwa lugha. Amen, amen. Lugha za Roho Mtakatifu. Sijui kama mshawahi kuwasikia. Bana kufundisha jinsi ya kusema. Mimi siwezi jaribu kwa sababu ninajua Roho akishuka mtajua kama huyu amejazwa. Amen, amen. Hayuko vitu ambaye nitaenda kuparamia, hapana. Roho akishuka yeye mwenyewe atanipa lugha nitazungumza yeye. Lakini kuna wengine wanaenda shuleni kusoma lugha ya Roho Mtakatifu, namna gani ataanza kusema. Ndio maana niliona kwenye mtandao wakati mmoja hivi, dada mmoja sijui kama iko wapi, lakini iko hapa Marekani, akasema 3 3 3 3 3. Uliwahi kumsikia? Eh? 3 3 3. Sasa nauliza 3 3 3 inasema nini? Paulo alisema kama utasema kwa lugha na hauleti tafsiri, hakuna maana ya kusema. Na kama utasema kwa lugha na hakuna ambaye atakaye tafsiri unavyosema, hakuna maana ya kusema. Amen, amen. Sasa wengine wamejifunza hizo lugha za Roho Mtakatifu, wanasema.
Roho Mtakatifu na hakuna mtu aliyekufundisha. Mungu anapanga mwenyewe. Amen, amen. Some Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 44. Matendo ya Mitume sura 10 44. Karibu kwa msomaji.
44 nasema, Petro alipokuwa akisema maneno ya Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Ndiyo. Amen. Mimi naendelesha.
Amen.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwangiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amen. Hii ni habari ya Petro na Kornelio. Kornelio alikuwa jemadari, yeye alikuwa mwanajeshi, lakini alikuwa anamcha Mungu. Tena alikuwa anawasaidia watu, alikuwa mataifa, alikuwa anatoa sadaka na alikuwa anaomba Mungu, lakini alikuwa bado hajabatizwa, aidha hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake, wala hajapokea Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa ile sadaka yake alikuwa anatoa, kwa namna alikuwa anasaidia maskini, kwa namna alikuwa anaomba Mungu, Mungu akaona kwamba amepungukiwa na vitu fulani, bado hajatimiza ile kweli yote, bado hajamwamini Yesu Kristo, bado hajabatizwa katika maji, tena hajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Akamwambia, nenda tuma watu Yafa, kuna mtu ambaye anaitwa Simoni pale, Petro yuko hapo, utume watu kule wamuite, na yeye atakuja kukamilisha kile kitu ambacho nakikosa huko. Naye Petro alipokuwa kwa Simoni huko Yafa, akiwa akiomba, ilikuwa saa 9 za mchana, akaona katika ndoto za mchana, anaona wanamletea furushi, lakini ndani ya ile furushi ule mzigo mlikuwa vitu ambavyo vilikuwa kama uchafu uchafu, vidudu mbalimbali ambavyo wao wa Israeli ilikuwa kwamba haiviliki wala hawezi kuvikula. Amen, amen. Na Petro alikataa, mimi siwezi kula chakula hiki. Roho wa Mungu akamwambia, usiite kilicho kitakatifu kuwa najisi. Amen, amen. Na alipokuwa katika kushangaa hiyo ndoto, alisikia wanamtafuta kwamba anahitajika kwa Kornelio, na alienda. Alipofika pale alimwambia Kornelio, umeniitia nini? Kornelio naye akasema, na mimi sijui, lakini niliambiwa nikuite. Kwa hiyo sote tunakuwa hapa ili kwamba tuone lile ambalo Mungu anataka litimie. Ndipo Petro alianza kuzungumza ndani ya ule mkutano, watu ambao walikuwa wanakusanyika katika nyumba ya Kornelio. Petro akasimama akaanza kusema kwa ujasiri, akiwafundisha, akiwahubiri waache makosa na dhambi. Alipokuwa akisema seme, ghafla wote ambao walikuwa wanakaa katika nyumba ya Kornelio walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu wale ambao walikuja na Petro wakashangaa, wakasema, je, kumbe na mataifa nao wanaweza kupokea Roho Mtakatifu? Alafu Petro akasema, sasa ni kitu gani kinazuia hawa watu ambao walishapokea Roho Mtakatifu wasiende kubatizwa kwa maji? Ndipo waliwapeleka wakaenda kubatizwa ubatizo wa toba au ubatizo wa kuacha dhambi. Amen, amen. Kwa hiyo mpangilio huu wa kigafla wa kupokea Roho Mtakatifu kabla haujabatizwa kwa maji mengi, ni Mungu mwenyewe anaweza kufanya hiyo. Amen. Lakini kikawaida, kwanza pitia kwa maji kama vile Yesu alivyobatizwa, baadaye ndio upokee vipawa wala vipaji wala karama wala utukufu wala nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Sababu ya muda tungali na meza ya Bwana. Tuangalie kipengele kingine kwa habari hii ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Dalili za ubatizo katika Roho Mtakatifu. Tutaenda kuangalia dalili ambazo zinaweza kuonyesha kwamba Mkristo muamini ameenda sasa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Jambo la kwanza ambalo litaonyesha kwamba umeenda kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha mpya. Some Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 4. Hii ni dalili tosha ambayo inaweza kuonyesha kwamba huyu ameenda kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Somee.
Tunasoma wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Seme wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali wala nyingine kama Roho mwenyewe alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo mtu ambaye anasema kwa lugha, kama alishajazwa akaanza kusema kwa lugha, unajua huyu ameenda kupokea Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi ambao walishakasema kwa lugha, na ukimuuliza uniambie ulikuwa unasema nini, hawezi kukuambia, naye hakujua. Maana ni vitu ambavyo hauwezi kujipangilia wala hauwezi kuelewa ni nini kinachosemeka pale. Mpaka watu ambao wako na karama nao za kiroho ndio wanaweza kujua yale ambayo ulikuwa unasema. Amen, amen. Alama ambayo inaonyesha kwamba au dalili kwamba huyu ndugu mwamini ameenda kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, kwanza ni ile ya kusema kwa lugha. Jambo la pili ni kufurika kwa furaha na amani isiyo ya kawaida. Matendo ya Mitume 13:52. Mtu anafurika, mtu anakuwa na furaha ambayo sio ya kawaida. Karibu
13
13:52.
52 nasema, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Seme na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Mtu ambaye amepokea kipawa cha Roho Mtakatifu anakuwaka na furaha sana, tena anakuwaka na amani sana. Kama tunaweza kuangalia matunda ya Roho ambayo ni 9. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Some pale. Wagalatia 5:22 wala 22, tuone yale matunda kenda wala 9 ya Roho Mtakatifu. Utakuta haya ambayo imetajwa hapa yapo.
Wagalatia 5
5:22.
kuanzia. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Amen.
Kuna mmoja uliacha.
Fadhili.
Kuna mmoja uliacha,
Upole kiasi juu ya mambo kama hayo.
yes. Upole kiasi. Amen, amen. Mtu ambaye alishabatizwa kwa Roho Mtakatifu lazima mtaona mabadiliko. Amen, amen. Ni mtu ambaye kila mtu atashuhudia kweli fulani alishakapokea Roho Mtakatifu. Hayuko yule wa zamani. Yaani Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako anakubadilisha, anavunja vunja zile tabia zote za zamani, anaweka tabia za mpya, tabia za kiroho, matunda ya kiroho ndani ya maisha yako, mpaka ulimwengu unajua fulani alishakabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu wengi wanaishi kanisani ni Wakristo, lakini bado Roho Mtakatifu hajawahi kuwatengeneza, hajawahi kuwavunja, hajawahi kuwabadilisha. Wangali wakavu wakavu tu.
Mimi nakumbuka nilikuwa na mzazi wangu, baba yangu alikuwa mhudumu kanisani na tulimuona ni Mkristo, lakini kulitokea tatizo kanisani mwetu. Kulikuwa ndugu mmoja ambaye yeye hakuwa Mkristo wa hilo kanisa, lakini akawa na migogoro na kanisa letu. Ikabidi wakuu viongozi wa kanisa letu kutoka misioni waje kutatua hayo matatizo. Walipokuja wakaitisha yule ndugu pamoja na wazee wa kanisa na Wakristo wengine wakomavu, wakaanza kujadili, kuzungumzia matatizo yao. Sasa wakati wako wanakokotana maneno, baba yangu alisimama akasema hivi, mimi naona hii kesi mnairefusha, hakuna mambo ya kushinda tuko tunakokotana na huyu mtu mmoja, sisi ni wengi, yeye ni mmoja. Kwa hiyo kama nyinyi mnashindwa, mwache mimi nisimame tupigane naye, akinishinda basi kesi itakuwa imeishia pale. Nikafikiri ni miza, nikaona nasimama na gisi nilikuwa namjua, ilibidi nimkamate. Na ile ile siku mazungumzo yaliishia pale. Nani huyo? Mhudumu kanisani aliona njia rahisi nyepesi, tuzidunde kwanza. Mungu atusamehe sana. Baba yangu alikuwa ni Mkristo, lakini wakati mwingine sikuwa namuelewa vizuri. Nakumbuka siku moja kulitokea matatizo nyumbani, ilikuwa jioni jioni hivi tuko tunakula, mkujibizana yeye na mama, alianza kusema maneno makali makali. Mama kaona hapa hewa ishabadilika. Mama kaingia mnyumba kafunga vitu vyake, akasema mimi naenda kwetu. Baba akasema unaweza jivuna kama uko na kwenu na mimi niko na kwetu. Akaingia naye mnyumba akafunga vitu vyake naye akaenda. Sasa tukabakia watoto. Tena hapo alishakuwa mama yangu alishakuwa na zalo 12. Sasa nikamwambia wenzetu, baba naenda kwao, mama naenda kwao, na sisi twende wapi? Nikamwambia twende kwa dada yetu mkubwa. Bakaniambia sasa kwa dada yenu mkubwa ndo kwenu, inabidi tubakie hapa hapa ndo kwetu. Alafu ilibidi tumuitishe dada yetu mkubwa, ndo mwenyewe baba alikuwa anasikia tu, hata kama hasira yake imefika kutopu, kama huyo dada angekuja anazungumza na baba vitaishi. Ilibidi twende tumuite huyu dada mkubwa, ndo aende kumuitisha baba huko kwao, amrudishe nyumbani. Baba alirudia akabakia hapo, akakatala na mie sitakuwa nakula chakula mnapiga. Alikuwa anaenda nunua chakula ku restaurant, anakuwa kulia kunyumba, na sisi anatuemelea chakula tunakula. Siku mama alirudia, alileta kuku, kama vile mnajua mama wakienda kwao wanarudiaga na kuku kama zawadi, na ile kuku hakuikulaka ile. Sisi tukasema hii ni zawadi ametuletea. Huyo alikuwa Mkristo ambaye yuko wapi? Kanisani. Amen, amen. Lakini kubadilika, apumzike kwa amani huko kwenye iko. Amen, amen. Kuna watu wa aina hiyo wako kanisani, wamebatizwa kwa maji mengi, lakini banafanya mambo ambayo unaona huyu bado. Kwa sababu Biblia inasema seme kama watakupiga kofi kwa chafu la kushoto aidha la kuume, seme geuza na lingine bapige. Je, tuna hao Wakristo kwa leo ambao ukimgusa tu kidogo asikurudishi? Ni wachache. Atakuletea matusi yote ambayo inakuwa ku TikTok inakuwa kupatia. Mungu atumie sana. Lakini mtu ambaye alishakabatizwa kwa Roho Mtakatifu ni mtu wa amani. Maandiko yanasema nini? Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao kama mtu hana nao hawezi kumuona Mungu. Amen, amen. Huyo baba yangu mwenyewe alikuwa hivyo, ndio mwenyewe amenizaa mimi nakuwa pasta leo. Amezaa mkubwa wangu naye ni pasta. Amezaa wadada zangu wawili ambao waliolewa nao na wapasta. Lakini yeye mwenyewe alikuwa hasikiki vizuri. Lakini hakuwa anavuta wala kunywa pombe. Mtu ambaye ameokoka lazima atabadilika tabia. Sema anapaswa kuwa na upendo, anapaswa kuwa na furaha, anapaswa kuwa na kiasi. Ukiangalia kwa ile matunda 9 ya Roho Mtakatifu, bali kuja kuweka kiasi kwa mwisho, ndo tunda la mwisho. Ni kusema katika kila kitu ambacho utafanya wewe kama vile Mkristo, weka kiasi mle ndani. Amen, amen. Kama utafurahi, weka na kiasi. Kama utacheka, usicheke sana, cheka kwa kawaida. Kama utalia, usilie sana, lia kwa kiasi. Kama utapenda, usipende sana, penda kwa kiasi. Kama utakuwa mpole, usikuwe mpole sana, weka na kiasi. Amen, amen. Roho anakuwa kanafanya reglage ya namna tunapasha kuwa katika hali ya kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Amen, amen. Dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba mtu alishapokea Roho Mtakatifu, seme nguvu ya ajabu ya kushuhudia na kuombea wengine. Somee Matendo ya Mitume 1:8. Ni mtu ambaye anakuwa na nguvu za ajabu, ni mtu ambaye anakuwa na ujasiri, ni mtu ambaye hana woga. Baki na Stefano ambaye alikubali kutupwa mawe, lakini akasimama akasema, mimi ninaamini nitamuona Mungu. Amen, amen. Karibu kwa somo.
1:8.
Ndiyo.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen. Hapa Yesu aliwaonya wanafunzi wake, sema tafadhali usikuwe mtu ambaye ataanza kufanya kazi ya Mungu kama hajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Seme tafadhali msitoke Yerusalemu, mungoje ahadi ya Roho Mtakatifu. Sema wakati sasa mtapokea huyo Roho, ndo muondoke sasa, mwende muhubiri habari njema, mkianzia Yerusalemu, mwende Samaria, sijui na wapi, mpaka mwisho wa dahari. Kama ulishakuwa na nguvu za Mungu, ulishabatizwa kwa Roho Mtakatifu, unakuwa na nguvu ambazo sizo za kawaida, unakuwa na ujasiri. Hii kazi ya Mungu tunafanya kwa macho ya nyama unaiona ni kawaida, lakini ina milima na mabonde. Kama haukuitwa na Mungu hauwezi kuitumika, hata kama wangekulipa mshahara wa namna gani. Kuongoza watu inahitaji uwe na hekima ya hali ya juu kutoka kwa Mungu. Amen, amen. Kama unanibishia, muulize Sulemani. Mungu alipomwambia Sulemani, wewe uombe wenyewe unataka ili nikupatie, ili waongoze hawa wana wa Israeli. Sulemani aliomba nini? Hekima. Hekima. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu katika hali ya kutetea Injili. Katika hali ya kufanya kazi ya Mungu tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Maana pasipokuwa na Roho hatuwezi. Vikwazo ni vingi, milima iko mingi, michongoma iko mingi, mawe yako mengi. Nashukuru hao wazee pamoja na mimi tumesimama imara. Unaweza kutuona tu hivi ukafikiri kwamba hatupitii majaribu, lakini majaribu yako mengi, lakini tumesimama imara. Amen, amen. Mimi nawafahamu wote nao wananifahamu, lakini tunajua namna gani tunafarijiana kwamba tuliitwa hata wakati wa shida, wakati wa taabu, tutasimama imara. Amen, amen. Roho ambaye yuko ndani yetu ndo anatufanya tunasimama imara, sio kwa nguvu zetu. Siwezi kujitapa kwa hiyo. Haleluya. Ya mwisho seme kuwepo kwa karama za kiroho. Dalili ambayo inaweza kuonyesha kwamba ulishabatizwa kwa Roho Mtakatifu ni ile kuwa na vipaji wala vipawa vya Roho Mtakatifu wala kuwa na karama za Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tuangalie ile na tumalizie pale juu ya muda.
Wakorinto wa kwanza
12 mstari wake wa 8 hadi mstari wa 10.
Apewa neno la hekima.
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Mwingine maarifa. Ndiyo.
9. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. 10. Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Amen.
Amen. Haleluya. Seme Roho ni mmoja, lakini kila mtu amempa karama yake. Amen, amen. Tunaweza kuwa kanisani tunafanya huduma, lakini tukawa na karama wala vipaji tofauti. Lakini Roho ni mmoja tu. Yule Roho anayenitumikisha ndo anakutumikisha na wewe, lakini kwa nafasi yako. Amen, amen. Na ndio maana hivi ya Mungu usifie madaraka. Usikuwe na wivu juu ya huduma ya mwenzako. Amen, amen. Kwa sababu Roho Mungu anatumikia mwenyewe aliwapatia ni mmoja tu. Anamgawia kila mtu sawa apendavyo. Mimi niliwahi kushiriki vyumba vya maombi sana. Nakumbuka ile wakati wa vita vya Kabila tulifanyaka mafungo ya siku 3. Sasa tulikuwa tunaimba wakati mmoja usiku wa manane kabisa. Tunaimba, tunaimba. Nikaona mtu mmoja anajazwa, anajazwa, akaanza kutatarika kama vile ataandika. Walimletea karatasi pale, aliandika andika. Tunasemaka mlugha ya waombaji kwamba ni nini? Nyaraka. Kaandika zile nyaraka, kaandika, kaandika. Alipomaliza ikabidi tuendelee kuimba. Bakasema sasa inabidi tujue kilichoandikwa ndani ya hizi nyaraka, tupate tafsiri. Tuliimba, tuliimba, kukajitokeza mwingine mwenye karama yake ya kupambanua zile nyaraka, naye akakamata zile karatasi anaanza kukunguta hivi. Ile moja iko nayo anasema, akimaliza anaweka pale. Anaweza kupiga hivi, anaona hamna kitu, hata sema, anatupa pembeni. Kulikuwa na mwingine naye, yeye alikuwa ni kama alikuwa kunzamu. Gisi yule yuko na tafsiri zile nyaraka, yeye yuko nakwambia usiandike hilo. Amen, amen. Amen, amen. Kila mtu alikuwa na huduma yake ambayo Mungu alimpatia. Kwa hiyo karama za Mungu ziko za mingi. Mtu ambaye alishakapokea Roho Mtakatifu lazima atakuwa na karama ambayo mnaona anayo kanisani. Na kila mtu anaweza kujitambua, mimi ninapokuwa kanisani ninajihisi nafasi yangu ni hii. Unaweza ukapewa kuliongoza kanisa, wewe umesoma teolojia, ulifanya nini na nini, lakini likakushinda. Na yule ambaye hakusoma akaliongoza vizuri. Kama na karama ya kuongoza basi. Amen, amen. Hawa dada ba mama ba kaka wanaimbaka hapa, unaviona ni vitu rahisi. Lakini tunaweza kuita ukuje kuimba mwa hii kwaya, bakupatie chorus tu ya kusimama, tukue kusimama hapa, hauwezi. Anza kupiga piga midomo tu, lakini hatasikia maneno. Kwa hiyo Roho anaposhuka ndani ya mtu kuna kitu anampatia cha kumtambulisha kwamba yuko ndani yake. Na ndo nini? Ndo vile vipawa wala vipaji ambavyo vinatuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Ni mzuri zaidi kila mtu kumshukuru Mungu na kufurahia kipaji alichompatia. Kama wewe uko kunyimbo, shukuru Mungu na ubaki hapo hapo. Kama mimi niko kuhubiri, nishukuru Mungu hapo hapo. Kama mimi ni muombaji, na mimi nishukuru hapo hapo. Kama mimi sio hayo yote, ni kufanya usafi wa kanisa, nifanye hivyo hivyo. Kama mimi siko huko, nifanye kazi ya kuwasaidia mayatima na wajane, wala kusapoti kazi ya Mungu, nifanye hiyo hiyo. Yote utukufu namrudilia nani? Mungu wa mbinguni. Amen, amen. Kwa hiyo haiko mzuri kufia wala kuzozana juu ya hizi huduma, maana sote tulipewa na Roho Mtakatifu na kila mtu Mungu alimgawia kulingana na jinsi anamuona. Kwa hiyo leo nilipenda tujifunze haya mambo mawili tu. Namna gani unaweza kupokea Roho Mtakatifu na dalili ambazo zinaonyesha kwamba kweli ulishakapokea Roho Mtakatifu. Kwa kumaliza niseme kwamba kama ulishakapokea Roho Mtakatifu, Jaribu kubadilika, hata ulimwengu ujue kwamba kweli fulani alishakaokoka. Hakuna haja ya kushuhudia, mimi siwezi kushuhudia, lakini watu watakushuhudia kulingana na matendo yako. Amen, amen. Kwa hiyo kama unajisikia kwamba mimi nilishakabatizwa, nilishaka muamini Yesu Kristo, lakini nimerudi nyuma kiroho, dalili na tabia zangu hazionyeshi kama mimi nimeshampokea Roho Mtakatifu, njoo kwa Yesu Kristo. Kama matendo yako hayajafanana zaidi na mtu ambaye aliyemwamini kumpokea Yesu Kristo, lazima uje kwa Yesu ili kwamba kubadilisha. Amen, amen. Na ikiwa sote tuko sawa, Bwana apewe sifa na Mungu alibariki neno lake. Amen.